Ramadan, Ramadan ya habib.
Ishaisha hii. Ishaisha hii kaka. Kaka imeisha hii.
Sawa, lakini bado ipo.
Wale ayama maadudat.
Unajua tunamalizia leo na kesho hivi.
Ah, sawa, lakini bado
Huzuni.
Inauma sana.
Huzuni sana huu mwezi mtukufu, mwezi wa kufanya mambo mema.
Haya maisha tuliokuwa tunaishi, maisha ya mwezi mtukufu yalikuwa mazuri sana.
alikuwa mazuri sana.
Inshallah mimi ninachokuomba CHAWATA tumekula tulivyokuwa tunavihitaji mwezi mtukufu wa Ramadhani vya kuchinja ila maisha uliokuwa unaishi mwezi wa Ramadhani yaendeleze shekhe wangu GODY YANGA.
Chawata, Chawata. Nzuri sana. Inshallah, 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 inshallah.
Inshallah.
CHAWATA mmefanyaje?
Chawata.
Tumepooza sana cha futuru Tanzania, ambapo mimi kama mwenyekiti, katibu wangu yupo hapa.
Tali.
Tunasikitika sana.
Akole mwaliko wapi leo?
Leo mwaliko tunao.
Tunao leo na kesho tunao. Tunamaliza.
Kwa siku hizi ziko full, ratiba
Hizi
Ziko full.
imebana.
Kwa hiyo anayotaka kubuku labda yani sijui
ziko full package.
Labda angalie Idi nafasi
aangalie Idi.
Angalie. Angalie Idi.
Nafasi itakuwepo.
Na Idi dalili zake ni kwenda kufutulia nani leo?
Mialiko ya
Tabora.
Tabora. Dalili zake hivi tutafuturu Idi
Tabora.
Tunakula Idi.
au tunakula?
Watu sogeni kidogo hapo tupishe basi.
Tunakula Idi.
Tunakula Idi.
Tunakula Idi, hatufuturu Idi, tunakula Idi. Tunakula Idi.
Bwana, leo mmewachabanga Tabora, no. Songea United.
Basi.
Wewe uko mbele ya muda.
Na mnaende
Wewe uko mbele ya muda na ndo waandishi wanaotakiwa duniani.
Ushatutabiria safi. Safi. Ambaye anawaza chanya yuko wapi?
Kangalombo.
Wapi Jonathan?
Ili wakiliona madunduka hili, wakiliona linapita hata Bunju.
Wanakimbia hao.
Yaani madunduka wakiliona linapita hata Bunju. Wanatoa timu haraka iwezekanavyo.
tarehe 2 mko na Tabora.
Tarehe 2 tuko na Tabora, lakini kubwa kuliko lote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuondoka na matokeo mazuri siku ya leo. Songea walikuwa na timu nzuri, wamecheza vizuri kwa kuwaheshimu na mwalimu wao kwa namna ambavyo kwanza wameleta timu uwanjani. Hilo ni ujasiri namba moja, sababu kuna wengine timu wanazo na hawawezi kuleta uwanjani.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hili swala la hawa Songea kuleta timu ni pongezi namba moja, lakini pongezi namba 2 kwenye kiwango chao. Wamecheza vizuri na sisi na tumeridhia namna ambavyo wamewapa challenge wachezaji wetu. Na tumpongeze mwalimu wetu namna ambavyo ameweza kufanya rotation kubwa ya kikosi, kuwapanga wachezaji ambao baadhi walikuwa hawapati nafasi, wameonyesha uwezo wao na quality yao ambavyo ilivyo, na sisi tumeridhia kwamba wanafaa na kuendelea kulitumikia Young Africans. Lakini ndugu yangu Bini Mjeje,
Mjeje.
Mjeje.
tumemaliza mechi hii, ni maandalizi ya mechi ya Tabora. Kitu ambacho nakiona kwa Tabora ni kwamba sio football club. Nachokiona kwa Tabora ni Tabora Modern Taarabu.
Naam.
Ah, modern
Kwa sababu
Tabora Modern Taarab kwa maana
taarab. Ambayo Valentine panapiga pale.
kwa maana ya kwamba waliamua kutokuacha kutafuta wasemaji wa mipira wa miguu, wakaenda kumtafuta muimbaji wa taarabu.
mipasho ambapo mzee Yusuf karibuni anaweza akamtia kwenye lebo yake.
Anaweza hata akaoa, kwa sababu mzee Yusufu sana wake sana ana wawili, bado wawili.
Ah, wake wanne, wanne.
Kwa sababu yule dada ni mtu wa michambo. Yeye kazi yake ni kuimba taarabu tu. Sasa kwa sababu Tabora mnamuimba taarabu, sisi tutakuja kuwapelekea moto sikukuu ya Idi.
Okay.
Tutakuja kuwapelekea moto sikukuu ya Idi. Si itakuwa Idi mosi ama Idi pili, lakini tutakuja kumpelekea moto Tabora na hatoamini ambacho kitamtokea.
Ndio.
Kabisa.
Watalipa kisasi na mashabiki wengi wa Yanga mnataka hiyo mechi kama kulipa kisasi.
Yes, alkisasu hako.
Kila kisasi kitalipwa.
Sasa lazima kila kisasi lazima kilipo.
Lazima kilipwe.
Kwa hiyo acha tu, kila kisasi lazima kilipwe. Sisi tunaenda kulipa kisasi, alafu yani tunalipa kisasi kwanza, alafu tunafanya jambo letu. Sijui umeelewa, yani kama zile swali tufunga goli tatu, tunashinda tatu, alafu
Tatu.
Tunaongeza na zingine.
tunamaliza za kwetu sisi sasa binafsi.
Sababu hawana timu na msije mkaongea mengi kwa sababu juzi katolewa na stendi. Si nani Kagera, katolewa na Juma Kaseja.
Kagera. Kagera ambapo Juma Kaseja ndo kocha.
Katolewa na Juma Kaseja. Sasa kufungwa na Yanga itakuwa ni yani ni habari ambayo nyinyi mnaogopa kuiona mjini.
So story.
Yule atafungwa tu na Yanga. Yani lazima tumshenyente na tutampelekea moto hatuamini. Tutampelekea moto pale pale Hassan Mwinyi pale. Kama kuna watu wamewapanga na wamewapa mipango, sababu tulisikia kuna milioni 30 watu wamewategeshea pembeni watafuta hata sare. Hawataisikia. Hao watu waliokutegesheni milioni 30 wenyewe waliwekewa milioni 500 na wamekataa
Hawajaja
Na
kuleta timu.
uwanjani.
hawajaja uwanjani.
Ya nani hao?
Masiala hao wenyewe
Wanajijua.
Madunduka.
So wanajijua.
hao.
Kumbe mnazo hizo.
Sisi tunazo kama kuna watu wamewekewa milioni 30. Sasa hizo milioni 30 zitatokea ni puani. Hizi mjiandae nazo kupokea fuko la magoli. Sitawafunga tu. Bwana Sheikh Mwawe, mida inakaribia iftari. CHAWATA hapa tumealikwa.
Naam. Ndio.
Hebu tupe shairi moja. Lakini usiwaseme Songea.
Muwai jambo.
Hii marufuku leo. Kaka, hili shairi la leo wananchi wataka kusikia mseme yule mwenyekiti.
Mwenyekiti
Mwenyekiti yule pale, mwenyekiti huyu
Yule kule.
Ah, sawa.
hapa mwenyekiti.
Alijaribu kutekenya
Gari kakata.
ngoma ikamgomea, sio kama na msengenya, ukweli nawaambia, mina muogopa Mungu ndo maana nimekaa kando, hilo gari la Mangu.
Mgomea. Lama. Wow!
Basi.
Sema mwenyekiti sana.
Kidogo kidogo.
Ewe naye yule mwenyekiti anaongoza madunduka watu ovyo ovyo, kamkumbe kamkumbe.
Ah, samahani sikujua. Ah, Chief Mangungu, Mangungu wa Msovero.
Kama gugu maji ya Mwanza.
Sasa muwai.
Basi inshallah.
Tunawahi iftari. Lakini mwenyekiti, gari lako peleka gereji.
Ndio.